Naam, mwanamichezo wa BBS Media, karibu. Langu jina Kizinga Junior, kapteni mwenyewe. Mbele yangu nipo na Dossa, wanamuita Dossa Traore. E bana Dossa, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawaida. Umefurahi?
Ah, kapteni. Kwanza nikupongeze.
Asante.
Nikupongeze kwa namna moja ama nyingine.
Naam.
Lakini pia mimi nimeona Yanga na Simba hawana uadui. Leo umeshika rangi nyekundu.
Leo nimeshika
rangi nyekundu, BBS hiyo.
Inapendeza BBS.
Hatari sana. Leo Dennis Doto atafurahi sana.
Dennis Doto
ataenjoy sana. Mwamba kabisa kutoka kule. Namfikishie salamu.
Naam.
Mwambie hali sio rafiki sana. Kama kuna namna ya kumaliza amalize. Wewe kapteni.
Tumwambie aendelee kufuatilia BBS.
Na moja ya kituo ambacho Dossa ataonekana sana na hiki kituo.
Ni hiki kituo cha BBS Media.
Yes. Mwambie meneja, mwambie bosi, Dossa atapambana jasho na damu kama alivyopambana kule. BBS isimame.
Watu waendelee kusubscribe.
Wataenjoy.
YouTube pale.
Watafurahi.
Unawaahidi wataendelea kufurahi habari za kimichezo.
Jasho na damu nitapambania hii. Hii ni familia BBS.
Bana ameahidi kuipambania BBS Media kwa jasho na damu. Dossa, tunaelekea kwenye duru la pili la ligi yetu ya NBC. Lipi la kuzungumza wewe kama shabiki na mdau wa michezo?
Nishukuru tena kwa kunipa nafasi. Tumetoka kwenye duru la kwanza, tumekuja duru la pili. Duru la kwanza lilikuwa lina mambo mengi sana. Moja ni swala la waamuzi kufungiwa. Duru la kwanza lilikuwa lina historia mbovu kwa klabu ya Yanga. Sare, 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 sare. Yaani ukiwa mtani utakwambia sare sare maua.
Sio kawaida yao.
Na sio kawaida. Yaani tukubali BBS. Moja jambo ambalo Yanga hawajalizoea, Yanga hawalijui ni kutoa sare mfululizo. Lakini kaangalia vizuri duru la kwanza. Jana nimefanya assessment kwenye duru la kwanza. Nimekwenda kugundua kamati ya masaa 72 kwa udhibitisho wao wamekuja na taarifa kwamba klabu ya Yanga imenufaika sana kupitia uamuzi wake.
Klabu ya Yanga
imenufaika sana kupitia uamuzi wake.
Kwa kivipi yani hapo?
Yes. Kamati ya masaa 72 BBS ilichukua hili.
Alichukua.
Limetuletea taarifa. Mwamuzi aliochezesha mechi ya Yanga na Namungo alifanya makosa akaadhibiwa kwa kuinufaisha Yanga Sports Club. Mwamuzi aliochezesha Yanga na Fountain Gate alitenda makosa kwa kuinufaisha Yanga African Sports Club. Lakini mwamuzi mwingine ambaye amekwenda kuinufaisha Yanga tena ni mwamuzi aliochezesha mechi ya Yanga na Mtibwa. Ameshindwa kutafsiri sheria 17 moja kwa kushindwa kumpa adhabu mchezaji wa Yanga kwenye eneo la goalkeeper DGDR. Taarifa imekuja kupitia kamati ya masaa 72, mwamuzi akaondolewa kwenye chati ya waamuzi wanachezesha ligi kuu, akashushwa daraja, si ndio? Lakini vile vile kamati ya masaa 72 ikaja na taarifa Diarra tumemfungia mechi 3. Mwamuzi wa ngapi huo?
Watatu.
Mwamuzi wa nne ni mwamuzi ambaye alishindwa kusimamia sheria 17. Kamati ya masaa 72 imetuletea taarifa.
Yupi huyo?
Mwamuzi aliochezesha mechi ya Simba dhidi ya Yanga.
Line 2.
Ni mwamuzi. Yaani awe Razmeni, awe ni force official, tunazungumza ni waamuzi. Kwa sababu tukija kwenye football tunasema ile ni set ya waamuzi.
Lakini Dossa, Nisikize kidogo.
hakuna lakini. Hakuna lakini. Yani nyinyi kama wanahabari mnatakiwa muwapase wa Tanzania kwenye mpira wetu mpaka sasa duru ya kwanza kuna klabu imenufaika baada ya Ditman Nchimbi kuwafunga Yanga goli 3 hat-trick, si ndio? Yanga tulimchukua tukaamini ni bora. Tupo naye.
Tupo naye.
Asante sana.
Asante Dossa Traore. E bana, tunamaliza hivyo na Dossa Traore. Mungu akipenda, endelea kutembelea katika kurasa zetu za BBS Media. Tembelea katika ukurasa wetu wa YouTube pale, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante sana.